Mbunge wa Jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefanya ziara ya kutembelea ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari Ikungi ambapo amejionea matumizi mazuri ya fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 10 zilizofanya jengo hilo kufikia ukingoni kukamilika. Mtaturu ametembelea madarasa mapya mawili katika shule hiyo na madarasa mengine katika shule ya sekondari Dadu ambapo yamekamilika ujenzi wake na kuanza kutumika.
Hapa tulipo ni shule ya sekondari Ikungi. Shule hii ina kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini ilikuwa na tatizo la chumba cha vyumba vitatu vya maabara. Kama unavyoona hapa ni vyumba vitatu, lakini ujenzi wa jengo hili ulikaa zaidi ya miaka 9 ngazi ya msingi tu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mtaturu ambaye alikuwa mkuu wa wilaya, ambaye ndio aliweza kutusaidia sasa tukatoka kwenye msingi na kuanza kufikia boma, baada ya kuona kwamba nguvu za wananchi zilikuwa hatupati ushirikiano mkubwa sana. Lakini hata hivyo tunashukuru serikali baada ya kutuletea zaidi ya milioni 30 ambazo tunatakiwa tutengeneze boma moja na mchango wa mheshimiwa mbunge mwenyewe. Sasa baada ya kutoka kuwa mkuu wa wilaya amekuwa mbunge, tulipata zaidi ya milioni 10 ambao tumewekeza hapa katika jengo hili. Na nina imani maabara hii itakapokamilika sasa, masomo ya sayansi naweza tukapata taasisi, yani combination ya masomo ya PCB ambayo ndio serikali yenyewe inataka wataalamu wa viwanda, maabara, madaktari na wengine. Kwa kweli mimi kama afisa elimu natoa tu shukrani kwa uongozi wote, mkuu wa wilaya aliyepo hapa, Mheshimiwa Mpogolo pia tunamshukuru kwa sababu amekuwa akituhimiza, Mzee Chima mjumbe wa bodi na alikuwa ni mjumbe wa bodi, kwa hiyo nawashukuru na walimu pia. Na hata hivyo tuna mradi mwingine tena madarasa mawili ambayo tumepata milioni 40. Tunashukuru serikali, na sisi tutajenga vyumba viwili na ofisi ili walimu. Tulikuwa na tatizo kubwa sana mheshimiwa, hasa mwishoni mwa mwaka huwa tunahangaika madawati, vyumba vya madarasa, lakini sasa tumepata na tuna bwalo pale ambapo tuliletewa serikali milioni 100 linatumika sasa. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali hii ya Chama cha Mapinduzi.
Nyuma yenu hapa ni jengo la maabara ambalo lipo katika hatua ya finishing hapa shule ya sekondari Ikungi. Kama alivyotangulia kutoa taarifa fupi afisa elimu, jengo lilikwama kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwa juhudi zako Mheshimiwa Mbunge, sababu umetunga mkono tangia ni mkuu wa wilaya ya Ikungi, ukanyanyua jengo, lakini ukatusaidia fedha za jimbo baada ya kuwa mbunge, lakini serikali pia ikatunga mkono mpaka sasa hivi jengo linaelekea mwisho. Kwa jengo hili sisi kama shule tutapata faida kubwa sana. Kwanza kuinua ufaulu kwa vijana wetu hususan wa O level kidato cha kwanza mpaka cha nne, kwa sababu miaka yote walikuwa wanajifunza masomo ya sayansi bila vitendo. Lakini tuna imani kuanzia mwaka huu mara baada ya hili jengo kukamilika, watoto watalitumia kwanza kufanya masomo ya sayansi kwa vitendo, lakini pia watatumia jengo hili kwa mara ya kwanza kufanyia mtihani wa taifa mwaka huu. Kifupi ni kwamba matokeo yalikuwa ni mabaya kulingana na hiyo changamoto iliyokuwepo, lakini kwa sasa hivi tunaamini kwa sababu watafanya masomo ya sayansi kwa vitendo, ufaulu wao utakuwa mkubwa tofauti na miaka ya nyuma. Na sisi kama shule, kwa sababu serikali imetuonea huruma na imetuunga mkono kutuletea miradi mikubwa sana, zaidi ya karibia milioni 200 imeshatumika hapa shule kwa ajili ya kuboresha miundombinu, madawati pamoja na madarasa na maabara. Sisi kama shule tunaweza tukasema changamoto zimeisha, kwa sababu madawati yapo, madarasa yanakamilika, maabara inakamilika. Kazi itabaki ni moja, kuifanya Ikungi Sekondari kuwa shule bora ndani ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Na tumejipanga kimkakati kukamilisha hilo. Na nina imani kuanzia matokeo ya mwaka huu, Mheshimiwa Mbunge pamoja na afisa elimu, yatakuwa mazuri, kwa sababu hata watoto wenyewe morali inaongezeka baada ya kuona vitu vizuri vinafanyika chini ya utawala wetu wa awamu hii ya sita.
Mheshimiwa Mbunge, Afisa Elimu wa sekondari, kwanza nishukuru sana kwa hatua hii tuliyofika. Na utakumbuka miaka mitatu iliyopita ulipokuwa DC nilisema kwamba tuna bahati mbaya sana kwamba hatutapata daktari wala hatutapata afisa kilimo wala afisa mifugo, na unajua kwa hakika sisi ni wakulima na wafugaji. Nilisema hivyo kwa sababu hatukuwa na maabara. Vijana wetu hawa walikuwa wanafanya masomo ya sayansi theoretically tu bila practical. Kwa miaka 9 tumekosa wataalamu hao, lakini kwa hatua hii tuliofikia leo, kwa hali hii ya maabara, na kama alivyosema mwalimu kwamba Mwaka huu tutafanya mitihani ya sayansi kwa vitendo. Basi mimi naamini sasa tutaanza kutoa madaktari, maafisa mifugo, maafisa kilimo kutoka Ikungi. Na kwa juhudi hizi basi nikupongeze sana kwa ushirikiano uliotoa na kwa msaada uliotoa toka ukiwa DC mpaka ukawa mbunge. Kwa kweli hali yetu ni nzuri na tutakwenda vizuri. Tukuhakikishie tu kwa niaba ya wazazi tutakamilisha jengo hili so soon. Asante.
Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, toka ameshika madaraka ameonyesha wazi ana dhamira ya kuendeleza mambo mema aliyofanywa na serikali ya awamu ya tano ya mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mnajua namna ambavyo msukumo ulikuwa mkubwa sana wa kwake katika sekta ya elimu, lakini maendeleo kwa ujumla wake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana viongozi wa wilaya. Shukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Edward Mpogoro kwa usimamizi mzuri wa serikali katika wilaya yetu. Ninajua fedha zilikuwa zikiletwa, lakini zinapoletwa lazima ziwe na usimamizi. Kwa mimi kama mbunge ninamshukuru sana na kwa kweli ninampongeza sana. Nampongeza yeye pamoja na wasaidizi wake kwenye ofisi yake akiwemo katibu tawala wetu wa wilaya ndugu yetu Winifrida Funto. Lakini kipekee nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ndugu yetu Justice Kijazi, naye amekuwa ni muunganiko mzuri akiwasimamia watendaji wa halmashauri yetu. Kwa hakika mimi kama mbunge naridhishwa na namna ambavyo halmashauri yetu inakwenda. Inakwenda kwa sababu ni nyinyi watendaji wa halmashauri mnasimamia vizuri fedha tunazoleta, ikiwemo na hicho ambacho mimi nachangia kama mbunge, ninaona matokeo. Ndio maana leo nimeamua nije nijiridhishe, nione mwenendo wa vile fedha ambazo kwa tumezileta. Lakini kupongeza sana afisa elimu kwa anafanya kazi nzuri.
Nashukuru.
Ulitoka Mtwara huko na Lindi, ulifanya kazi nzuri sana. Sasa tumepata faraja kwa miaka hii miwili tumekuwa na wewe, tumeanza kuona ile kazi ambayo ulikuwa unatuambia unafanya kule Mtwara. Kwa mimi ni kupongeze wewe pamoja na sekta ya elimu, kwa maana elimu sekondari. Ninazo taarifa kwa muda wa miezi hii mitatu minne iliyopita tumepata zaidi ya milioni 596 na laki 9 ambazo zimekuja kwenye sekta ya elimu sekondari katika jimbo langu la Singida Mashariki.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Fedha hizo zinaenda kubadilisha kabisa miundombinu ambayo ilikuwa ina tatizo.
Ndio.
Inaenda kubadilisha kabisa msukumo wa elimu katika jimbo letu, lakini katika wilaya yetu. Milioni 500 hizi 96 zinaenda kujenga maabara, zinaenda kujenga vyumba vya madarasa, zimeenda kuongeza ofisi za walimu, lakini zimeenda kujenga matundu ya vyoo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwangu mimi ilikuwa ni kilio kikubwa sana.
Ndio.
Miezi 9 nilioanza kuwa mbunge, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kusukuma fedha zije.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo tulikuwa tunawahimiza wananchi washiriki.
Ndio.
Nina furaha kusikia kusema leo kwamba kweli wananchi wamepokea ule msukumo ambao tulikuwa tunausema kwamba miradi hiyo yote ni ya wananchi, lazima wananchi wenyewe washiriki.
Ndio.
Tumeona faida hapa leo, wenyewe ni mashahidi. Nimetembelea leo maabara hii, nakumbuka ilikuwa tumekwama kwa miaka 9.
Miaka 9.
Mwaka 2016 nafika hapa nimekuta iko kwenye msingi. Na tena msingi wenyewe haufai, unatakiwa kuwa kuvunjwa, uangushwe chini. Lakini tukasema hapana, hebu tuuimarishe. Tukaanza kazi, nikaanzisha mfuko wa elimu wa wilaya, nikaanzisha hamasa ya wadau, na mimi mwenyewe binafsi nikasimamia, nikafanikiwa. Tumefanikiwa kufikisha mpaka kwenye hanamu, kama mnakumbuka vizuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilipoingia kwenye hanamu mwaka 2019 tulikuwa tumeshafika kwenye hanamu jengo hili. Nilipoingia kuwa mbunge, nilielekeza nguvu yangu kubwa kwa mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ule ndio ukasaidia kununua mabati, ukasaidia kununua mbao. Hivi tunavyoongea ni baada ya kuwa tumepaua, sasa ndio tumeweza kuqualify kupata fedha za serikali ambazo tayari sasa mmetuambia tumepata milioni 30 ambayo leo inaenda kumaliza chumba kimoja hichi cha kuanzia na ofisi.
Na ofisi.
Sasa kwetu sisi ni faraja, na haya ndio matokeo ya ushirikishwaji wa jamii. Kwa mimi kama mwakilishi wa wananchi, naomba nihakikishie uongozi wa wilaya, uongozi wa sekta ya elimu katika wilaya yetu, nitaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tunayalenga.
Nashukuru.
Tutaendelea kuhakikisha kwamba shule zote za sekondari katika jimbo letu ambazo ziko kama 16 zinapata sifa za kuwa na shule za sekondari.
ikiwemo kuwa na vyumba vya maabara ambavyo kimoja hapo tumekuja kuona leo. Ninasema hivyo kwa sababu mmetueleza nyinyi ndio wataalamu wa elimu kwamba sasa hivi tumejielekeza sana kwenye swala la kusoma masomo ya sayansi ili tuendane na teknolojia duniani, kwamba masuala ya teknolojia yamechukua nafasi kubwa sana duniani, lakini tuna upungufu mkubwa wa walimu tu wa sayansi. Leo hii wanasoma arts, sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu mazingira yatoka chini hayawaruhusu kusoma masomo hayo ya sayansi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo kupitia vyumba vya maabara tutawafanya watoto wengi waweze kuwa na uwezo wa kusoma masomo ya sayansi. Kwetu ni ukombozi mkubwa wa elimu. Kwa hiyo naomba niwahakikishie katika muda huu mfupi ambao tumebakiza, tutaendelea kusukuma tupate fedha ikiwemo kumalizia na kupata vifaa vyenyewe, ili mwaka huu kama mlivyosema muanze kufanyia mazoezi ya vitendo hapa hapa kwenye shule yetu, na mtihani wa taifa ufanyikie hapa hapa, kwa sababu zamani mlikuwa mnaenda kwenye shule ambayo imeandaliwa ndio watoto wanaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni usumbufu kidogo, sababu leo mtoke hapa labda muende Dumunyi, mtoke hapa labda muende pale Paloti, ilikuwa ni kidogo ni disturbance, na watoto mnao wengi. Lakini hii shule ndio shule pekee ya serikali ambayo ni ya high school. Ilikuwa haiwezekani tuendelee kuwa na hali hii. Kwa mimi nirudie tena kushukuru sana serikali, imetupatia zaidi ya milioni 600 tuseme kwenye sekta ya elimu kwa maana ya muda wa miezi hii minne iliyopita. Lakini kwenye bajeti ijayo nayo pia kuna fedha nimeziona zimepangwa. Kwa hiyo tusiziseme sasa, tusubirie utekelezaji. Nayo kuna fedha nyingine itakuja, tutaendelea. Nishukuru kwa bweni ambalo limejengwa pale, bwalo ambalo lilikuwa halipo kwa shule hii. Nashukuru kwamba tumeanza, tulikaa na kikao cha wazazi, wakaleta hiyo ni changamoto. Ndio tukaona katika ile maombi yetu tukawa tumeomba lile bwalo, na nashukuru kwamba limekamilika na sasa linatumika. Tumeona hapo nje madarasa mawili pia yameongezeka na ofisi. Hiyo ni hatua kubwa sana katika sekta ya elimu, lakini kwa shule yetu hii ambayo ni shule kubwa ambayo ni IkungiHighSchool. Kwa mimi binafsi nilisema tu nije nione, lakini niwapongeze kwa usimamizi, niwapongeze mafundi, niwapongeze walimu, niwapongeze kamati ya ujenzi kwa kazi nzuri, lakini bodi ya shule kabisa kwa namna ambavyo tunaenenda tutapiga hatua kubwa kwenye sekta ya elimu katika wilaya yetu, hasa jimbo letu la Singida Mashariki.